Ninajaribu kutafakari kwa nini Mungu anatuambia kuhusiana na zamu, na Biblia imetaja zamu ya mtu, zamu yangu, zamu yangu, zamu yangu. Biblia imetaja, nilikuwa nafuatilia zaidi ya mara 59, inatamka swala la kusimama kwenye zamu. Zamu ni zamu yangu, ni zamu yangu kupokea, ni zamu yangu kupona, ni zamu yangu kufanikiwa, ni zamu yangu kwenda mbele, ni zamu yangu kufaulu mitihani, ni zamu yangu uzao wangu kupona, ni zamu yangu kutoka katika hiki kifungo, ni zamu yangu ya kupokea ukombozi. Wakati mwingine tunajua majira na nyakati ambazo zinatakiwa Mungu kudeliver au kuachilia jambo lako, lakini unasahau zamu. Nimetolea mfano sehemu unapewa huduma kwa kupanga mstari. Tufanye ni hospitali, umeenda mmepanga foleni kwenda kwa daktari, alafu anakuja mlemavu wa miguu au anakuja mama mjamzito, yaani umesimama masaa mawili matatu, alafu yeye anakuja anawapita moja kwa moja anaingia kwa daktari. Unafanyaje? Ulimwengu wa mwili kuna maadili pia, si ndio? Kimaadili ni kweli ni zamu yako, lakini sasa huyu ana changamoto, basi unaamua sawa, ni zamu yangu, lakini kwa changamoto yako nenda. Katika ulimwengu wa roho huwa hakuna changamoto. Kila changamoto inayotokea ni adui anaileta. Una haki ya kumzuia adui kwamba hii ni zamu yangu ya kupokea na nitapokea katika jina la Yesu, kwa sababu kila changamoto pale msalabani Kristo alilipa.